Nilikwambia tunaenda kufungua utepe wapi? Mbeya. Tunaenda kuanza ligi kuu ya mziki wapi? Mbeya. Umeona utepe ulivyofunguliwa pale? Mapokezi kama yote. Sasa Makonde kama ameenda Australia anaondoka na kijiji. Ameenda Marekani anaondoka na kijiji. Ameenda Mbeya ameondoka na mji. Watu wameenda Uganda ameondoka na nini? Sasa kuongea sana hapo, wenyewe washaelewa. Ameingia pale ile single again, kabla hajaingia mashabiki wameanza kuimba mwanzo mpaka mwisho. Ngeli ile ujue. Mayai yale, lakini wana Mbeya wote mayai wanayajua ujue. Wameanza kuimba mwanzo mpaka mwisho.
Single again.
Nani kama Makonde? Nani kama Harmonize?
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV. Au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.
Siku ya jana mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy alikuwa pale Mbeya, na unafahamu kabisa kwamba Harmonize alitoka Marekani akaja hapa Bongo akakaa kama siku moja. Harmonize kanyanyua miguu kaenda South Africa kwa ajili ya kukamilisha maandalizi ya ngoma mpya ambazo zinakuja. Ametoka South ameenda Mbeya sasa kwa ajili ya kufanya jambo zito pale na mashabiki zake kutoka Mbeya. Sasa bila shaka uliona ile show ya Harmonize, ningependa uzungumze kidogo kwa faida ya watazamaji na wadau wa PTV Tanzania. Unazungumziaje vibe ama vibration ama mapokezi ya Harmonize pale Mbeya, kijana akiwa jukwani hivi akiwa amevimba, akiwa hana hata shati, mashabiki hawaamini kabisa kwamba Konde Boy katua Mbeya. Karibu.
Kwanza wanatakiwa wajue
Kwanza kabisa wajue nini sasa
pale hakukuwa na Simba wala Yanga Day wala Simba Day wala Mtibwa Day wala Azam Day. Sawa. Makonde alichokifanya jana Mbeya, Mumakonde alichokifanya jana pale Mbeya, Mjomba Nchumali alichokifanya Mbeya, Mungu mwenyewe ndo anajua.
alichokifanya pale?
So tumeshuhudia media zote, watu tumeshuhudia, Tanzania mzima tumeshuhudia Makonde Mbeya alikuwa anafanya nini.
We
Sio kaondoka na kijiji, sawa bana, kaondoka na mji wote wa Mbeya. Kuna vijiji, kuna wilaya, kuna mikoa. Yule kaondoka na jiji zima la Mbeya.
jiji la Mbeya,
Watu wanaimba wenyewe jamangu. Yaani Harmonize alikuwa anawasaidia tu. Lakini kama angekuwa ametulia tu kwenye kiti, nyimbo zote wangeimba wenyewe mashabiki. Hiti juu ya hiti, jiwe juu ya jiwe, tofali juu ya tofali, mawe juu ya mawe, magogo juu ya magogo. Hamna kupoa, hamna kupumua. Mwanzo mwenga. Show tumeiona, tumeona mtoto alipopambana. Nilikwambia tunaenda kufungua utepe wapi? Mbeya. Tunaenda kuanza ligi kuu ya mziki wapi? Mbeya. Umeona utepe ulivyofunguliwa pale? Mapokezi kama yote. Umenyelewa sijui? Ule uwanja umetapika mpaka wanataka kuvunja ukuta wa shule ule. Sio poa babu. Sasa pale Mbeya. Alafu pale Harmonize mashetani yake pale hajapanda pale.
yaani mzuka ukuwa sawa kabisa.
Yaani pale mzuka pale ni lobo tu wa Mbeya. Alishakwambia wana Mbeya na kazi na nyie. Yaani pale ni lobo kazi tu.
Kwa hiyo pale kama ni koki ya maji hajafungua mpaka mwisho.
Kabisa yani. Amefungua lobo tu ambayo maji kuweka ndoo mpaka asubuhi hajai. Chukua hii. Msanii ambaye atakuja kututoa kimasomaso miaka 4 baadaye mbele ni Makonde. Imeisha hiyo. Sawa. Sasa Makonde kama ameenda Australia anaondoka na kijiji. Ameenda Marekani anaondoka na kijiji. Ameenda Mbeya ameondoka na mji. Watu wameenda Uganda ameondoka na nini? Sasa kuongea sana hapo, wenyewe washaelewa. Wakifanya kazi bosi wao wa promote na waongee na waposti. Si mbona tunaposti? Hamna watu tunaposti. Kuna watu tunaposti. Ndio maisha. Sasa wewe hutaki kwa kitu cha kukosa, wewe ni nani? Wewe ni Mungu. Kumbukeni wasanii wako wengi, kila mmoja riziki yake na Mungu ni huyu mmoja. Kwa hiyo tuachane na Harmonize. Tutafute msanii mwingine tumpeleke juu.
Harmonize tayari.
Shaenda
Hii imeenda, amejasema yule nani? Hii imeenda yule nani sijui. Harmonize kashaenda. Kashapita. Kuanzia waandishi, mashabiki pamoja na watu wote mnaonisikiliza. Kuhusu Harmonize tumuache. Tusimwandame. Harmonize kashapita tayari. Anatuona sisi wajinga tunapiga piga kelele kuhusu yeye. Ndio kwanza tunampa tobo la kutoboa. Bwana tukae kimya, bwana amekaa kimya achachuke yeye. Lakini tunapopiga kelele kama hivi, kichwa kinakuwa kikubwa. Mwisho wa siku angalia kilichokifanya jana Mbeya. Yaani pale robo watu wameondoka na mji. Ameingia pale ile single again, kabla hajaingia mashabiki wameanza kuimba mwanzo mpaka mwisho. Ngeli ile ujue. Mayai yale, lakini wana Mbeya wote mayai wanayajua ujue. Wameanza kuimba mwanzo mpaka mwisho.
Singwage.
Nani kama Makonde? Nani kama Harmonize? Umpeleke mechi za ugenini anafunika. Mechi za ndani anafunika. Imeisha hiyo. Sasa tukwambieni msanii bora, msanii anayejielewa, anayejitambua, msanii ambaye wazungu sasa hivi wanamhitaji, wanamwangalia ni Makonde. Oya, wazungu ukifanya vizuri wanakuhitaji babu. Hawana mbambamba wale. Sasa mjomba Mchumari anavyovifanya tutakuja kumsahau kibongo bongo.
Huyu mzamo kwa mbele zaidi huko.
Na anaweza akachukua uraia pande mbili, TZ na Ulaya.
Kwenda mbele huko.
Nchi ndogo tu. Tuna brand muziki, tuna brand label. Utaki ishuke, lazima ujipambanue. Sasa kujipambanua ndio Uganda kule. Uganda tu mtu amechezea za bakola nyingi sana. Kumbe kwetu hapo ndo kama tamasha anawasaidia. Endeni mechi za ugenini huko. Huko hamna Shigetegwani, hamna Dingano, hamna Mwijaku, hamna Baba Levo. Huko unapambana mwenyewe. Yale. Tumuombe Mungu arudi salama. Tuendelee na maisha yetu mjini hapa. Lakini mwisho wa siku chali.
Nikisoma comment za mashabiki kuhusu show ya mwanamuziki Harmonize Mbeya, comment zinasema kwamba Harmonize ameenda kuzima harakati nzima za Rayvanny Mbeya, kwamba Harmonize sasa hivi huenda akakubalika zaidi kuliko Rayvanny mwenye mji wake pale Mbeya. Hii imekaaje?
Haihusiani. Rayvanny tabaki kwa Rayvanny. Mjomba Mchumari tabaki kwa mjomba Mchumari.
Kwani Rayvanny anaonaje Harmonize kupokelewa vile Mbeya?
Ana bang safi tu. Si mwanawe, so ametoka wote chuo kimoja. Safi tu. Anaona fresh tu.
Kwa hiyo Harmonize,
Makonde ameenda kuzima data na ameenda kuzima kiki za yule. Wale twaluka. Ndio maana chali chali. Jamani chali. Ujue. Achana Rayvanny. Rayvanny usimuingize na Sam Makonde. Rayvanny na Makonde wako kitu kimoja, wala hawana mbambamba. Rayvanny pale kwao na kienda na tikisa, ila jana Makonde amevunja rekodi. Imeisha hiyo.
wengine wanasema kwamba hii show ya kitoto, hii show kama imefanyika chuoni hivi.
Kwa nini Makonde ametoka wapi? Si Marekani. Aenda kupiga chuoni, shuleni. Na ameongea pale. Hii ndio show yangu ya kwanza kwa ndani baada ya kutoka mbele huko kupiga mahela. Usio bana. Kaenda kuburudisha pale. Watu wamebeng. Au sio bana? Kwa sababu niambie show ya kwanza ndo anaanza kuimba show yake ya kwanza ndo anatoka kule. Kumbuka mjomba Mchumari katoka Marekani. Sawa? Kaondoka na vijiji vyake kule, karudi hapa na euro zake ziko ndani. Anazitafuta shillings ziongezeke. Ndio maana Utepe ligi yetu ya muziki tumeenda kufungua wapi? Mbeya. Kwa hiyo ndio ujue kama ndio maana nimekuambia pale ni robo tu. Wewe unamjua mjomba Mchumari? Anaweza kuingia na boza pale mjomba Mchumari.
Baada ya Harmonize kutoka pale jukwani, Harmonize aliposti picha ya studio kwamba jamaa kama yuko studio hivi. Baada ya kumaliza show pale jukwani, Harmonize baadaye akaposti picha kwamba yuko studio.
Hivi unajua Harmonize akiona studio waga anachanganyikiwa.
Yuna studio, mamixa nini.
Yaani ile limevurugwa na studio tu. Yeye anajua kazi tu. Yeye popote anapoenda yeye anavurugwa na studio, anavurugwa na gym basi. Kwa hiyo mimi sishangai Makonde popote anapoenda mara yuko studio yuko wapi? Si ndio kazi yake. Hawezi kwenda sehemu akaenda kutoa magoma tu wakati kuna studio, lazima apitie paka weke sauti sawa nini fresh kula kula no, kikaa sawa na atembea zake. Unajua zile.
Lakini kwa mtazamo wako huoni kwamba Harmonize kama anamkosea heshima hivi Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond ametangaza kwamba mwezi wa kwake, wakati huo Harmonize hajali kabisa, yeye na yeye anapiga shughuli zake. Huoni kwamba Biggie kama anakosewa heshima yake?
Akosea heshima, yeye ndo anatukosea si heshima.
Bigi anajikosea heshima mwenyewe.
Ni Bigi.
Kwanza magazeti mengi mitandaoni, kazi hamna. Kuchamba kwingi mitandaoni, mipango hamna. Kwa hiyo anajikosea mwenyewe. Watu wanafanya kwa vitendo. Sasa anakosewa nini? Yeye mwenyewe ndo anajiwasha. Yeye mwenyewe ndo anajikuna. Maneno mengi. Acha maneno, kula nyama, lala. Kula nyama, ingia studio. Unaongeongea nini? Hela una. Sababu akatoa makolabo na wasanii wa maana, arudi kwenye upepo wake. Hapa Uganda wapi watu wamuelewe sasa. Wewe umeenda Uganda pale umemharibu haribu Zari, watu wakupokea vizuri, una akili nini? Biashara imeshaishia hapo. Aende akatafute makolabo yenye upepo, makolabo makubwa, kolabo moja milioni 700, 600, milioni 500, akatoe huko Ulaya huko ili arudi kwenye mstari. Tofauti na hapo biashara imeishia hapo. Makonde ndo huyu. Subiri, yani nimekuambia hivi, Makonde akirudi mjini hapa kila mmoja atatoa nyimbo, si umeona? Au nimekosea mimi nikati naongea katikati? Jiji lilipoa ili wote walikaa kimya. Makonde kaudi hapa nina show Mbeya. Ai. Huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki, huyu anafanya hiki. Makonde anawachora tu. Siku akitoa zile bakola zake zile za Marekani, zile zingine South Africa zile. PTV. Utakuja kuniambia.
Kwa hiyo sasa hivi kwamba wasanii wote sasa hivi wanamuogopa Harmonize.
So wanamuogopa, wanamheshimu na wanamuona msanii fulani ambaye anasubutu kufanya vitu vikubwa kuliko wao. Hawamuogopi, wanamheshimu tu. Wasanii wengi wanafanya vizuri. Sema nyota tuna upepo upepo fulani hivi ndio hivyo, lakini kuna wasanii wengi tu wazuri na wanapiga muziki mzuri. Ila mwisho wa siku lazima apatikane mmoja ndio Harmonize.
Upepo huko kwa Harmonize sasa hivi.
Upepo upo kwa Makonde, sema Makonde. Harmonize tumeshachoka.
Naona unarainisha koo sasa.
Hayo tunakula fruit hizo kidogo.
Au sio footage?
Mambo yasiwe mengi.
Au sio? Sawa.
Tunawapoza wale walichezea makofi huko. Unajua?
Hivi sawa. Ukiambiwa uweke hapa clip mbili, uweke clip ya Diamond na clip ya Harmonize, utaipa asilimia 100 clip gani?
Tena naweka clip ya Harmonize ikiwa iko Australia anamwagika. Sio ya Mbeya. Maana Mbeya mtasema yeah. Naweka Australia. Watu wameweka ma iPhone hivi. Wana bang. Nakuwekea Makonde ya Australia, sio ya Mbeya basi. Alafu yaweke pale Uganda vibaka vibaka tu vingi. Kama pale ukimulika unaona kuna kibaka, kuna kibaka, kuna kibaka, kuna kibaka. Biashara imeisha. Aache kutuongopea. Muda ukiisha umeshaisha. Na Mungu akikupa amekupa.
Ila naweza kusema kitu kimoja tu. Shout out to PTV, au sio bana? This is Rayvanny V Vanny Boy. Tuko Next Level Music. Yuko Pimbi mtu mbaya. Kwa hiyo unaangalia PTV, stay there. Stay there. V Vanny Boy.